Ulinipata nikiwa mzima. Eh? Sijaipata karema. Unataka kunieka? Ndio nini? Ndio nini? Unafikiria wewe ndio tu mwanaume?
Wewe ni kuchoka kwenye kutoshana aje? Eh? Sasa hapo umeshiba.
Ehe.
Ulikuja hapo unakaa kama mende ushago.
Nipatie simu. Si umekataa na simu yako. Si umekataa na simu yako.
Kwanza kuwekelea kofi tena wewe.
Nigonge, nigonge, nigonge.
Nitakuwekelea kofi tena wewe. Sitaki mche. Sikupai simu, fanya venye nafanya. I bought it with my own money.
Sasa
With your own money, my dad money.
Wewe nitakugonga wewe.
boss, tafadhali, tafadhali.
Eh, utamgonga yule, sitaki kumgonga.
There's no need.
Alafu wewe na wewe una smile wewe. Jinga hii.
Bro, bro, wacha bwana.
Wewe una smile wewe. Wewe
Hey, bro, wacha.
Nawashukuru nyinyi wote, salami. Leo sina mengi isipokuwa tu niko na mambo kadhaa nataka kurekebisha, na hii mambo nataka kurekebisha ni mambo na Kafresh ex.
Kafresh ni bwanako ama ex husband?
Sita Ex husband. Si bwanangu sahi. Tuliachana. Hii message nataka ikufikie.
Angalia kamera. Message to Kafresh.
Hii mambo ya kushinda ukinipigia simu, nikaa unanitafutia mara unapitia kwa mtoto. Mi nataka ujue tuliachana. Nataka urespect decision yangu. Wewe uliendelea na maisha yako, ukaamua uoe. Na sahii nasikia mwenye mko naye ako na mimba, si ndio? Na ule wa kwanza.
Huyu mtu mwenye unasema maybe unataka kuoleka kwake, jumi utamleta kwa kamera tumuone.
Ah, that the time come, the time will tell.
Utamleta kwa kamera tumuone.
Yeah.
Huyu mtu mwenye unasema umepata, anajua story yako ya nyuma ya wewe na Kafresh.
Anajua, lakini anajua si kumguzia yote, lakini wajua. Yeah.
Kafresh hushughulikia?
Yeah, anashughulikanga ile, lakini sahii nataka kwanza aache hiyo mambo ya kushughulika juu unaona sasa mwenye tumeshikana na yeye, sijui kama atafurahia akisikia Kafresh bado ananisupport, mara Kafresh ananipigia simu, unaona? Na siwezi taka huyu mwenye tumechukana naye nini tukosa.
Mkosane bure.
Siwezi taka the same mistake Kafresh alifanya ijirepeat.
Ijiripi. Ijiripi. Hi guys, hi guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. Mtu aliniletea hii saa nikiwa tao, akaniambia nunua saa. Saa huyu mtu alisaidia sababu siku hizi naendanga na masaa. Saa hii ni saa ni masaa ama ni uongo mava? Hii saa yangu inadanganya.
Inadanganya.
Saa 12:37.
Correct.
Ah, acha ni confirm kwa simu.
Ni 36.
Saa 12 ama saa 9. Saa hii ni saa 9. Saa hii ni saa 9, masaa ni ya saa 9 na 37. Simu yangu inadanganya kidogo, lakini ndaiset sivangi kwa sababu ya maua. We are here in the our studio ama in the hour kwenye tuko hapa. Na kitu kimetuleta hapa, sijui mtaongea aje ama mnasemanga oh sijui nini hii mambo inaenda ikirudi. Hey, guess I have a very interesting vista. Ni mtu mnajua ni vista ama ni guest? Usiseme, usiseme. Ni vista ama ni guest? We, guest.
Guest.
I have a guest. Eh?
Visitor ni penye wanakula.
Ah, Mova vista si penye wanakula. Mova tena umeanza. Unajua Mova tulijaribu tukafanya watu wasahau kuwa upendi chakula. Siku hizi kama upendi chakula tena umeanza kuleta story ya chakula huko. Ati vista. Ni guest, si ndio? Vista ni sasa ni guest. Wacha onge. Ni guest, si ndio? Sasa guest, one and only our guest is here. Welcome.
Thank you.
I know you missed Wambo. Si ndio? Wambo watu walikumiss.
Sana.
Saa hizi Wambo amekuja hapa na maneno. Na Wambo si mara ya kwanza kuonekana hapa. Na karibu.
Asante.
Wambo amekuja hapa cause we just want to clarify 1 2 3. Amekuja na message. Na hii message amekuja na message na baada amekuja na nini? Message na message tuka fresh alafu
Na ingine tu ya Dashli hivyo tu. Nitaguzaguza tu.
Message tuka fresh na Dashli, na kuna Dashli ati nasikia unaongea sana kuhusu Wambo.
Na
Another thing
Endelea kulichafulia jina. I don't know, lakini yeah, sina ubaya.
na una ubaya. Another thing yenye iko amesema ako na zawadi. So sijui tuanze wapi?
Labda tuanze na mambo ya Kafresh.
Shika,
Lakini first
Anza na mambo ya Anza na mambo ya Kafresh. Uwanja ni wako. Welcome.
Kitoo, kuna place umekosea, lakini wacha tu nikurekebishe. Ujanipea time kwanza nisalimie our fans.
Wasalimie.
Labda nimewamiss sana by the way. Sina ubaya, mi niko nimeendelea tu na maisha. Mungu amenilinda, asante. Nawashukuru nyinyi wote, salami.
Leo sina mengi isipokuwa tu niko na mambo kadhaa nataka kurekebisha, na hii mambo nataka kurekebisha ni mambo na Kafresh. Na dhani umekumbuka my ex-husband. Sasa nitamuita ex.
Kafresh ni bwanako ama ex husband?
Sita ex-husband. Si bwanangu sahi. Tuliachana.
Mliachana.
Na si ati mimi ndio niliamua tuachane, yeye ndiye aliamua. Juu ile time alikuwa ananidanganya ati sijui ako kazi, TZ, mambo kama hizo, unaona. Ilifika time yani akawa tu yeye ananichanganya ananichanganya, mimi nikaona ai hapana, hata kama huyu bwana anani waste, unaona. Sijui kenye anafanya na sijui wako na nani.
Sasa wakati akienda Tanzania haukujua anafanya nini huko?
Na ilikuza mi alikuwa ananidanganya tu ako kazi. Na utakubali tu, juu huwezi zuia mtu mzima ati mwambie asiende kazi. As long as analeta kitu kwako. Unaona, anakusupport, anasupport family. Yes, ilikuwa ni sawa kusupport na nini. Lakini kuna kitu ilifika, nikaona yes. Vitu zingine niliona. Sitashinda nikiongelelea ni gani, lakini nitakuja kuqualify kenye niliona ama ni nini kuliendelea. Kafresh. Hii message nataka ikufikie.
Angalia kamera, message to Kafresh.
Hii mambo ya kushinda ukinipigia simu, nikaa unanitafutia mara unapitia kwa mtoto. Mimi nataka ujue tuliachana. Nataka urespect decision yangu. Wewe uliendelea na maisha yako, ukaamua uoe, na sasa nasikia mwenye mko naye ako na mimba, si ndio? Hiyo hata siwezi taka kukuuliza mambo mingi. Wewe ni mtu mzima, uliona hivyo. Na mimi nikaona hata mimi ni move on. Na sasa hivi venye niko sitakudanganya, niko na mtu tayari, I have a somebody. Niko na mtu sasa hivyo, wacha kushinda ukifuatilia maisha yangu tafadhali, na kuomba tu wewe endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Mtoto ako sawa, Jeff ako sawa. Wewe ukitaka kuonana na mtoto ni sawa, sitakuzuia. Wewe unakuja unamchukua mnaenda ni sawa, lakini bora mtoto ako side yangu sawa.
So swali langu ni Kafresh anakupigia simu na mliachana.
Haya.
Ni reason gani nafanya Kafresh akupigie simu?
Tuliachana. Wajua njia ni mingi ni inaitangwa rat ama ni nini. Saa labda anapitia ndio hiyo sasa.
Njia ni mingi za kuua panya.
Na kizungu ni rat.
Au to kill a rat.
Aha. Sasa kenye anatafuta, anajaribu kupitia kwa mtoto, ananionyesha ati anataka kuongea na mtoto, mara ananipigia usiku. Alikula kenye alikuwa anataka kukula kwangu. Mi nilijaribu niwezavyo.
Akapata.
Nikambembeleza, nikajaribu njia zote, yani ile tu unaweza.
Yenye unaweza sema.
Ndivyo saa marriage yangu isi break, lakini ilifika na ikaisha. Ilifika hapo na ikaisha. Yes, wengi walikuwa wananiomba, wananitumia message, we Wambo, vumilia.
Ukahil.
Lakini Kafresh kenye alinifanya baadaye.
Sasa Wambo, kuna kitu uliongea. Mimi nilisikia nilisikia ukiongea that uko na mtu.
Yeah, niko na mtu na ndio nilikuwa nataka message ifikie Kafresh, aachane na mimi.
Sasa mwambie hapo sasa hapo kwa mtu.
Nishamwambia niko na mtu na nime move on.
Unajua umemwambia waacha kunipigia eh.
Nimemwambia asikuwa ananifuatilia. Si aliamua kuniacha. Na mimi si hata mimi nime move on. Yeye aliye move on first. Mimi nikakuwa second, unaona? Haikuwa kupenda kwangu ati marriage yangu iende hivyo. Haikuwa kupenda kwangu mtoto wangu apate baba mwingine, hapana. Lakini maisha iko hivyo.
So Wambo, you are saying that
Huwezi sema, siwezi sema ati juu nilianguka kwa matope, nitakaa tu hapo kwa matope niendelee kujichafua.
utapata
Hapana, lazima niamke na nifanye nini?
na uende.
Na niende, nioge na nie.
Uende. Sasa ulioga ukarudi soko.
Sasa maisha iko hivyo.
Saa hizi umetolewa soko.
Kafresh.
So who is this man?
Kitoo. Hata unanifanya niitane Kafresh. Kitoo. Maisha iko hivi. Mimi sijui kama umeoa ama bado uko single, lakini iko hivi.
Mimi nimeoa.
Wewe ukiachwa, kubali umefanya nini?
Umeachika.
Alafu ukipendwa, kubali umefanya nini?
Umependwa.
Sasa juu nilipendwa, ningesema sitapendeka juu niliachwa na ule wa kwanza.
Huyu mtu mwenye unasema maybe unataka kuoleka kwake, juu utamleta kwa kamera tumuone.
That the time come, the time will tell.
Utamleta kwa kamera tumuone.
Yeah.
Huyu mtu mwenye unasema umepata, anajua story yako ya nyuma ya wewe na Kafresh.
Anajua, lakini anajua si kumguzia yote, lakini wajua Kitoo anajua, wacha tuseme najua.
Anajua.
Yeah.
So hakuna shida itakujia hapo.
Ai, hakuna shida kama tushaelewana. Na hiyo time yote juu hatujaachana saa hii. Unataka kumaanisha sasa hakuna kitu ashajua na siwezi mficha.
Sasa unashika simu hivi juu ndio inaweza kwenda kurekodi sauti.
Ha, pole pole pole.
Ashajua haiwezi leta shida.
Haezi leta shida, hata akileta shida. Aha. Acha tu nisiongee hivyo, nisiongee baya, lakini namwachia tu Mungu.
Okay, so the message to Kafresh that Kafresh awache kukufuatilia.
Kila kitu itakuwa swari by the way. Hiyo nishampatia message, achane na maisha yangu.
Sasa Kafresh ameanza kutafuta wakati ameona umepata mtu ama anakutafuta kwa reason.
Sasa ni wivu, wanaume ni wale wale.
Wakati amesikia
Anafikirianga akikuacha, acha nikwambie. Wajua ukichukia kitu, yani hiyo ni kama unaona hii nguo imezeeka uipendi. Kuna mwingine anaomba avae hiyo hiyo, unasema ati imezeeka, umeitupa juu imezeeka, mara iko na nini?
Avae.
Hapana. Kuna mwenye anaitafuta asema, wacha nichukue hii, nikipeleka nitengeneze vizuri itakuwa sawa kwangu.
Hii kwangu.
Sasa kuna mwingine alikuwa ananigoja. Na lakini siwezi sema ati alikuwa amegoja tuachane ka friends ndivyo tuchukuane, ili take time ndivyo tuchukuane.
It take time. By the after umeachana Kafresh, saizi around a year, mwaka umeisha?
Yeah.
Mwaka umeisha ama ndo unaisha isha?
Mwaka ndio sasa inaendelea kuishi.
Inaelekea kuisha.
Yeah.
So huyu mtu alianza maybe okay, can you tell us maybe huyu mtu umempata after how long?
Acha hiyo sitaongea sahihi, lakini iko hivyo, that's my private, lakini nitakuja tu kusema tulipatana aje.
Wambo, tuelezee.
Ye mwenyewe sasa ndio ataongea. Yaani nitamleta tu.
Tutamleta hapa.
Yeah. Nitamleta tu. Ndivyo Kafresh muone, aache kuona ati juu alinitupa, nilipata mali ingine, mali safi.
Pigia tupige Mova. I think wewe ukumbuki Wambo, si ndio?
Simkumbuki by the way.
Na si ati ni kuringa, hapana. Yeah. Hata hii Jeff sahii wamezoeana, ashajua babake tuliachana.
Sikuringa. Na Wambo, mimi nakumbuka the last moment you are with Kafresh.
Yeah, nilijaribu.
Tukaenda mahali, mukakiss, mukachukua wine, mukakunywa.
Na hiyo sikatai.
Mukatuletea mchele tukakula.
Labda alikuwa amevaa ngozi ya kondoo, unaona? Anajificha ni fisi, lakini amevaa ngozi ya nini? Ya kondoo.
Ya kondoo. So,
Sasa sijui kenye alikuwa ameficha ni mimi nilikuwa open kwake. Juu hata wazazi wangu venye huo my dad venye alikuwa ananiambia nimwache.
Hey.
My aunt walikuwa bado wananiambia nimwache, mimi sikubali kumwacha.
Ulikuwa usimama na yeye.
Sikukubali, nisimama na yeye. Lakini maybe yeye hakuwa na ile inaitwa nini? Mapenzi ya kweli.
Mapenzi ya ukweli.
Unaona? Sasa labda yeye alikuwa anafuata mali. Unaona? Na ni sawa kama yeye aliona mali ndio mzuri kuliko mimi.
Kuliko wewe. So you mean that Kafresh pia ako na mwanamke mwingine juu nimesikia ukisema
Na sitaki kushughulika na maisha yao. Hata kama ako naye, amemuoa ama hajaona, that none of my business.
kama hana.
Unaona? Na si ati naongea mbaya. Mi niko na maisha yangu, niko na maisha yangu, yako na maisha yake.
Unaongea fact.
Na si kumaanisha juu tuliachana maisha ita move on. Lazima maisha iendelee. Yeah, na sina ubaya, lakini nataka ajue venye sahii wako na yeye, huyo mwaka na yeye, asimuhati venye alinihati.
Alikuhurt,
Unaona? Yule labda huyo mwanamke anaona pengine ananipigianga simu, unaona? Sijui mwanamke kwa maisha yake inaendelea nini. Unaona? Siwezi taka story kama hizo ama ianze kama story ile ya Dashri.
Dash.
Unaona sahii mpaka Dashri story mingi analeta mara maisha ikimwendea mrama analia mimi.
Analia Wambo.
Na mimi siko hapo. Nilimwacha vizuri na nikamfukuza kwenye nilikuwa nimemweka. Unaona? Na nilikuwa namsaidia juu ya mtoto, si kitu ingine. Lakini nilikuja kugundua kumbe hata mtoto si wa babangu.
Yule alikuwa nani?
Sasa huyu kijana anasikia sijui
By the hiyo story tutauliza Mova.
anyway, hiyo maisha ni yake.
Mova nasikianga tuna interview. Naenda kwa Dash kumewaka moto. Naenda sijui kwa Danji kumewaka moto.
Sasa hiyo ni maisha.
Sitaki kuwataja hapa cause they are the brands on their own. So
Lakini kenye kimefanya nitaje Dashri ni juu naona siku hizi mambo mingi anasema ni mimi, kila kitu kikosea ni Wambo, nini ikienda mrama ni Wambo. Yaani kila pahali akienda wimbo ni Wambo, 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 Wambo.
Wambo Wambo.
Waniache kwa amani tu. Si mimi niliwacha na nikaachana na Kafresh.
Fanya hivi.
Sasa hata siwezi, hata babangu naona Kenya sasa hii naona babangu anakosea.
Ambia.
Mimi nilisema sitaingilia maisha yake, lakini sasa hii itabidi niingilie. Kama huyo msichana alimuamua kuachana, nilikuwa napigana waachane juu ya mali ya babangu, babangu asimfuate tena. Si kijana asema mtoto ni wake. Nini ni babangu anafuata?
Mi niko, ako na mjukuu. Watoto wengine ni wa nini? Sasa amezeeka. Mtoto mwingine anafuata wa nini?
Na by the way mzee anasumbua.
Juu ni kijana, yes. Huwezi sema juu ati ulipata mtoto msichana na umepata kijana, sasa unashinda ukifuatia hata mtoto mwenyewe si wako. Sasa kijana anaweza panga maplan zingine hapo upate babangu ameumizwa.
Ni ukweli.
Eh?
Kijana hii siku karibu mwava karibu amupige, si ndio?
Sasa akiumia mimi nitabaki na nani? Mi the fact is
Alinipiga hata mimi.
Huyo kijana. Wambo, any message to Dash pale. Nimekupea.
mi
Najua hata ochi hivi. Any message to Dash?
Dash kenye ile message nataka kutumia Dash. Dash, niliachana na wewe, nikaachana na maisha na wewe na babangu, na nikaambia babangu aendelee na maisha yake, lakini bado naona nakufuata, lakini pale unakosea ni kushinda ukinitaja taja. Mambo ikikuendea mrama, wacha kushinda ukitaja Wambo. Mi siko kwa maisha yako tena. Na hiyo message nyingine ni ya babangu, my father. Please my lovely father. Wachana mambo na Dashiri. Dashiri siku hizi sielewi mambo zake. Hivyo unashinda ukimfuatafuata huyo kijana anaweza kupangia mambo, na hiyo mambo ikikuendea mrama ama upate, yani sitasema upatane na mabaya, lakini ukipatana na mabaya nani ataumia? Ni Dashiri? Hapana. Dashiri ako na maisha yake. Unaona huyo kijana anamfuatafuata mpaka wanakaa na yeye. Eh?
So you are trying to mean babako pia anapigania mtoto wa Dash akisema ni wake.
Mimi nimemuomba
Yaani hivyo ndo anafanya ama?
Anafanya hivyo. Asimfuate tena. Achane na Dashiri kabisa. Juu unaona mamangu hayuko. Sasa niseme babangu na sitaki, siwezi na God forbid usifanyike hivyo. Aage nani nitabaki na si mtakuwa mtoto yatima.
Na wewe la Joy yako hapo.
Joy mambo zake. Anyway, leo sitaki kuongea mambo ya Joy, lakini next time nitajua. Yani nitapitia tu story ya Joy hivyo hivi, lakini ya leo ilikuwa ya Kafresh, Dashiri na babangu.
Sasa Wambo amesema hivi, ni mimi niko kwa kamera. Wambo anasema hivi, Kafresh, we will move on. Na Wambo ame move on.
Yeah.
Wambo amepata mzee na anataka kumuoa. Na amesema anatuletea kwa kamera hapa.
Lazima nimlete ndivyo amuone.
Amesema lazima amlete hapa, we hadi mumuone. My fan, my people, sisi, acha niulize Wambo.
Yes.
Mchele tunakula ama hatukuli?
Kitoo. You are ina.
Hapo kwa chakula sasa mimi kwa chakula we.
We.
Kama saa hii najua nimeinama, lakini eh?
Kitoo, wewe ni Mluya ni?
Ati kuna nini?
Mchele ndio nataka kujua mchele iko.
Fuatilia.
Kitoo, wewe ni Mluya nini?
Mimi si ni Mluya, hujaijua.
Siongei kwa ubaya kwa Waluya, lakini kama wewe unapenda kukula sana.
Kama mchele iko.
Lakini sasa sitaongea mambo ya harusi. Acha kwanza nizingatie mambo ya Kafresh, acha kushinda akishughulika na maisha yangu. Sasa ndivyo tutapanga na bwanangu. Pole pole tu, tutakuja tu nitakwambia mimi mwenyewe.
Oh, ukikuja sasa next time ukikuja kwa hii kamera unatuambia.
Nitaongea na yeye. Sasa hata yeye nataka yeye mwenyewe ajiongelele.
Akuje. Akuje
Nisiseme isionekane mimi ndio nakujanga kuongea mambo za familia yangu. Hapana, nataka yeye mwenyewe. Kama kuna mwenye anamfuata nyuma ama kuna demu anamfuatafuata na sijui. Huo demu labda aondoke akisikia story tunaoana nini. Si atabidi ajipe shughuli.
Ni ukweli.
Sisemi kuna demu anamfuata, lakini kama kunaye anamnyemelea, najua pale endapo mimi sikuangi hapo.
Kama kunaye, Ni ukweli.
Akienda kazi simfuati nyuma. Hata mimi nikienda kazi hanifuatangi nyuma. Kama kuna mwenye anafikiria labda ananionanga anaona huu labda aliachana Kafresh hana mtu nini, niko na mtu.
Wajue uko na mtu.
Ya, ndio hiyo sasa. Hiyo ndio nilikuwa nataka ijulikane hivyo.
Wambo ako na mtu.
Siringi.
Na haringi. Na Wambo amesema mchele hajui kama iko.
Acha na mambo ya mchele. Wewe si unapenda mambo ya mchele sana.
Sasa wacha tutaangalia hapo kama mchele iko. Wa mama wa vitenge kinanga. Hey, mwava kwa live chat tunakuanga na nani?
Dabi, kuna Cherono, kuna Achieng, Miriam, Pamela.
Pamela. Hao wote watu wote mnakuanga. Tuone mchele kama iko, si unajua mimi ni mtu wa udaku, lazima ndawaletea. Na nimesikia lazima watamleta hapa kwa kamera.
Yeah.
Pia sisi tumuone. Na tuone mambo iko namna gani. Pia mimi Kafresh akinitafuta namleta. Si mnataka udaku? Mimi namleta. So Wambo, do you have anything maybe kuambia mafani wangu pale Kwa hii kitu yenye iko, maybe mtu alikucharge vibaya ama mtu maybe anakufikiria vibaya kulingana na hali yenye iko sign, maybe na mambo ya dash. Do you have anything to say?
Kenye naweza sema,
Jishikie, nasikia nimeinama.
Kenye naweza sema, si kila mtu anaonanga uko right. Kuna mwenye anaona umekosea, kuna mwenye anaona unafanya vizuri, unaona. Lakini wewe fanya kenye roho yako inafanya nini? Iridhike. Sasa siwezi furahisha kila mtu na sijaongea kwa ubaya. Kama nimeudhi mtu anisamehe. Mi nasema kenye kinatoka kwa roho yangu. Sifanyangi hivyo ati juu ya nini, lakini nilikuwa nimejaribu by the way.
So you mean that okay, so saizi mtoto ukaa na wewe?
Mtoto anakaa na mimi. Mtoto anafaa kukaa na mamake mpaka afikishe 18 years.
18 years, yeah.
Akifikisha sasa mtoto ndiye ataamua either ataenda kwa babake ni sawa. Akikubali kukaa na mimi ni sawa. Bora najua mimi ni mama.
Mama yake.
Yeah.
Kafresh ushughulikia?
Yeah, anashughulikanga ile, lakini sahii nataka kwanza aache hiyo mambo ya kushughulika juu unaona sasa mwenye tumeshikana na yeye sijui kama atafurahia akisikia Kafresh bado ananisupport, bado Kafresh ananipigia simu, unaona? Na siwezi taka huyu mwenye tumechukana naye nini tukosa.
Mkosane bure.
Siwezi taka the same mistake Kafresh alifanya ijirepeat.
Ijirepeat. Ijirepeat, yeah.
Sasa siwezi taka mistake ikuwe kwangu. Hapana.
My people, mmesikia udaku na udaku yenye imekuwa ni hiyo yenye mmesikia. Kama mimi naambianga mtu, if you have something to comment down there, kama uone kama Wambo amefanya the wrong decision, still you can comment. Na kama amefanya the best or the good decision, still you can comment. Ni nyinyi ndo mnatuelezeanga nini kizuri na ni kipi kibaya. Juu nyinyi ndo mnafanya tukae hapa. Kama hamuko hapa, hamuocha, hatungekuwa tuko huku. So you are there to make us also be here or be there. So if you have anything to comment or to advise Wambo ama to take in, you can just comment down there at Kito Smart KE TV. Tukutane pale TikTok kama unapata kupata ma updates, tupatane TikTok pale at Kito Smart KE TV hapo TikTok. Alafu pia YouTube tuko na YouTube page inajiita Kito Smart KE TV. Unaweza tu kimbia pale, una subscribe, una comment, una share na una YouTube tena Facebook tena wana comment, una follow. Tukutane pale at Kito Smart KE TV official is another channel yenye tumefungua, bila kusahau kusubscribe kwa channel inajiita 444 TV ina hostiwa na Moffat. If you have anything down there manze, tupe support yako. Any wish?
Wish yangu ni kwa mafans. Nawamiss sana by the way. Nimefurahia tena kurudi kwa Kitoo. Hata Kitoo nimekawia kumuona sana sana.
Bila Tuliachana kama sina bibi, sasa nimeoa.
Umeoa. Lakini naomba tu ulinde bibi yako vizuri. Yeah.
Ndalinda bibi.
Hiyo ni maua ulipewa.
Yeah, my
Sasa usiponyunyuzia maji itakauka.
Itakauka.
Bibi ni kama maua.
Advice.
Kunalingana venye utaweka hiyo maua yako. Kama umeiweka kwa garden, kama umeiweka kwa nyumba, kunalingana venye utacultivate hiyo nini maua, unaona?
Yani
Usipoinyunyuzia maji itakauka.
itakauka.
Na kama unapenda bibi yako, kuwa unamnyunyuzia maji kila siku, every day.
Wewe.
Si ati nini, nasema bibi ni kama maua.
Atumnyunyizie bibi yako maji kila siku.
Si hivyo,
Wambo, oh, maua yako. Oh,
namaanisha bibi ni kama maua. Si ni kama venye unaweza pendezwa na maua Kitoo, useme hii maua sitaki ikauke.
Inyauke.
Si ijua we you have a sorry to say that, lakini we kwa mind yako nimeona kenye umeenda. Nasema rinda bibi yako vizuri, mng'arishe mpendavyo venye yako, unaona?
Nilidhani vizuri. Oh. Oh.
Sijamaanisha hiyo venye kwa hiyo mind yako labda sijui inasoma nini, lakini sisemi hivyo.
Unajua mimi nimedhani unamaanisha tu watch TikTok.
Mimi nasema kama unapenda bibi ni kama maua, kunalingana na vile utamwe.
Utamuweka.
Yeah. Usiponyunyuzia maji, nasema bibi ni kama maua ni kumaanisha nini? Usipoangalia bibi yako vizuri, atafanya nini?
Ataenda, yani mambo itaenda mbaya.
Kitoo yaki, umesema umeoa. Sasa sitaki kusema venye utalinda bibi yako, lakini wewe ukiwa ukijua usipoangalia bibi yako vizuri, kuna mwingine ataangalia na mwingi.
Ataangaliwa na mtu. Ataangaliwa na mtu mwingine.
Na lakini ukimwangalia vizuri, kuna mwingine atamuona. Yeye mwenyewe ataona yes, my husband ananipenda.
Hakuna mtu
Na sitaki mwingine anione. Hata akiniona huyu mwingine namwambia I have I have my hubby.
My husband. My hubby.
Yeah.
My only hubby.
Yeah, my love.
Mwenye tunawatchingi TikTok Ambao unajua kuwatch TikTok ni fine.
Yeah, sasa ndio hiyo sasa. Kitoa cha story mingi. Nishakwambia, nishafikisha hapo. Wewe unaona unapita, kuna mahali unapita na sitaki kupita.
Hapo tunanijua, nisalimie hapo. Hapo nisalimie. My people, mimi nimesema thank you, have a cool conversation with Wambo. Wambo amesema anatuletea bwana na si mbali, ni very soon. So wacha tuongoje, tuone kama Kafresh ata respond, si ndio?
Yeah.
Akileta response ni kubali ama ni nani?
Akileta ukubali tu ndio labda Yeah, juu message itakuwa ajua sitaki mahali tunapatana na yeye.
Tuone atasema nini.
Lakini akikuja kwako akiomba usaidizi, usaidizi ni kwa kila mtu.
Kwa kila mtu.
Usimfungie mlango. Akikuja kunock Yeah.
Namfungulia. So Kafresh ukikuja basi na response yako, you are welcome to come with your response. Mimi sina lingine, mimi nimesema asante because we have been doing this with Wambo here and we are still here doing our own things. Mimi nimesema asanteni sana. Wacha tupatane tu next time. Bye bye.